Wanawake wengi mmekuwa mkilalamika mwanaume anakudinya lakini haumwagi, haumfeel, eh? Ako tu pale but you are feeling nothing, you are enjoying nothing, na ndio maana hauwezi ukasquirt, huwezi ukacum, huwezi ukaejaculate, huwezi ukareach your climaxing. Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna sababu kadhaa ambazo zitaweza ama zinaweza sababisha wewe mwanamke kukosa hisia, kukosa feelings na mwanaume, kwa sababu wanawake wengi mmekuwa mkilalamika mwanaume anakudinya lakini haumwagi, haumfeel, eh? Ako tu pale but you are feeling nothing, you are enjoying nothing, na ndio maana hauwezi ukasquirt, huwezi ukacum, huwezi ukaejaculate, huwezi ukareach your climaxing. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusii tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Tukutane hapo kwa comment section. If you like to support Mr. Kuni, kindly, that is my M-Pesa number na nita appreciate tu sana, and that is my PayPal account number. Jambo la kwanza ambalo linaweza sababisha wewe mwanamke ukakosa kufika kileleni na ukakosa kufeel huyo mtu ambaye anakupiga kuni, vibrator. Vibrator, kama ushawahi nyonga na vibrator, then huyo mwanaume hawezi vibrate ndani ya kuma yako, jua hivyo. Kama ushaitumia dildo, basi ujue huyo mwanaume hawezi akakudinya vile dildo ilivyo. Jambo lingine ni maji ya moto. Kuna wale wanawake mnashinda mkiosha kuma zenu kwa maji ya moto. I like you to know something. The more unaosha kuma yako na maji ya moto, the more unamaliza grip, unamaliza hisia na unamaliza ile sensation. Ni kama unachemsha mboga, ni kama unachoma nyama. Hebu chukua kwa mfano, chukua maji ya moto, weka kwa mkono uungue, alafu utoe, weka kwa maji ya baridi. You will feel nothing. Yaani ni kama unaua ganzi kwa kuma yako, kwa zile lips za kuma yako. So the more unafanya hivyo, the more unaua ganzi ama unatoa hisia kwa hiyo kuma yako ama kwa hizo lips za nunu yako. The best way and the best water to use, cold or next to cold, ile iko karibu na warm lakini si warm. Inategemea pia na weather. Kama weather mahali huko ni ya baridi, unaweza tumia ile iko karibu na warm but not warm. Karibu cold, warm, hapo katikati. Lakini kama uko kwa weather ambayo iko na joto, kindly, it's just an advice, whatever you decide to do, it's absolutely none of my business. Tumia maji ya baridi. Tumia maji ya baridi na itakusaidia, number one, kufanya nunu yako ikuwe iko tight. Number two, kumaintain ile grip ya nunu yako. Number three, inafanya nunu yako inabaki kukuwa na ile joto. Lakini ukiendelea kuosha nunu yako kwa maji ya moto, nunu yako itakuwa baridi. Number three, masturbation hutoa feelings. Kama wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa unafanya masturbation, wewe kazi yako ni kunyonga, na unajua kuna kunyonga kwa aina mingi sana, lakini sasa hii ninaongelelea ni we unanyonga, number one, ukijiumiza, ukirub kinembe ama ukiingiza kidole ndani ya nunu yako, ukisikia raha zako we mwenyewe. Number two, wakati unanyonga Haunyongi kwa ajili umemiss mtu, unanyonga kwa ajili ya kujipatia raha. You don't think of anyone wakati unanyonga. Kunyonga kuzuri ni kule mawazo yako yako katika mtu fulani. Sasa yeye ndiye anakupatia hisia na hizo hisia ndo zinakufanya unahisi ule utamu. Lakini ikiwa unanyonga kwa kujipatia hisia zako, kunyonga kuko na raha yake. Kunyonga ni tamu sana kushinda the real deal, the real action. Sasa hapo ndio mahali huwa inasababisha mtu anapoteza fahamu, anapoteza ule utamu wa kudinyana. Sababu wakati anakudinya inabidi mpaka uguse kinyembe chako we mwenyewe ndio uweze kukam ama ndio uweze kufeel. Ulipoteza hisia kwa kunyonga. Number 3, number 4, nimeshaongelelea vibrator. Infection zinatoa hisia. Infections. Kama uko na infections ndani ya nunu yako ama unapata infection after one week, unaenda medication after one week, umepata infection nyingine after one week, umeenda medication after one, yani every week uko under medication, every week uko under medication kwa nunu yako, itafanya nunu yako inakosa zile hisia za kuchapana kuni because of too much drugs ndani ya nunu yako. Na kila drugs, kila wakati unapatiwa madawa ni za kuinsert kule ndani ya nunu. It's good ukipatiwa medication ya nunu, always make sure kuwa umejua sababu ya hiyo ugonjwa na ni vipi unaweza zuia. Watch Mr. Kuni channel, utaweza kujifunza vipi unaweza zuia UTI, sababu UTI ndio itasababisha upate hizo shida tena sana kwa kila wakati. Unatibu leo, kesho imetokelezea, lakini kwa sababu haukuambiwa mbinu ya kuweza kuizuia, haupati suluhisho, haupati vile unaweza zuilia hayo matatizo ama huo ugonjwa kuriokaa ama hizo infection kuriokaa. Jambo la mwisho ambalo litaweza sababisha wewe mwanamke kukosa hisia, not attracted to your man. You are no longer attracted to your man. Na hakuna jambo ambalo litakucost kama unachapana kuni na ule mtu ambaye haumfeel. It's like you are forcing yourself kuchapana kuni. Blunder. Ndiposa uweze kukua wet, lazima ukuwe umemfeel yule mtu ambaye unataka akupige kuni. Jambo la pili, lazima ukuwe umempenda. Na jambo la tatu, lazima ukuwe unamfeel akikuwa ndani yako. But if you do not feel him before akuingie, haumfeel amekuingia ndani, haumfeel, blunder kubwa tena sana, na itakuwa sarakasi kati yako na yeye, sababu itakuwa iko dry. Hakuna venye utakuwa uko wet, because before ukuwe wet lazima ufeel. Una feel kuchapa, yani ukifeel ina maana kuwa unataka, na wakati unataka kuna mambo fulani yanatendeka kwa mwili wako. Amongst them ni sexual arousal fluid. If you're not wet, then kutakuwa na dry sex, na hii dry sex ita mean kuwa utaanza kuumia, na ukiumia una switch off zaidi. Itakufanya uchukie kuchapana kuni just because hauna feelings. So number 1 nimesema vibrator, number 2 nikasema maji ya moto, number 3 nikasema masturbation, number 4 nikasema infections, and number 5 nikasema no longer attracted to your partner. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. See you in my next video.